Kana rasmi kabisa mara tu baada ya kuibuka mshindi kwenye mashindano ya kuibua vipaji Bongo Star Search and BSS. Ushindi huo ulimpa nafasi ya kuingia moja kwa moja kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava. Right now, baada ya ushindi wake alisaini chini ya lebo ya Next Level Music ambayo inamilikiwa na mwanamuziki Rayvanny. Hapo ndipo safari yake ilipoanza kwa kasi ya ajabu. Mac Voice alitoa nyimbo kadhaa zilizogusa mioyo ya mashabiki kama Nisamehe, Baby, Unaendaje, Ndoa na Umenistiri. Mac Voice moja kati ya wanamuziki ambao amegusa sana hisia za watu kutokana na mashairi yake ya nyimbo zake. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa zikizungumzia usaliti wa hisia kali za mapenzi, kitu ambacho kilimtofautisha na wasanii wengine. Lakini kama ilivyo kawaida, safari nyingi za mafanikio kulikuwa na changamoto baada ya kuripotiwa kutofautiana kati yake na lebo yake ya Next Level Music ambayo iko chini ya mwanamuziki Rayvany, jambo lililopelekea kuondoka na kuanza safari yake mpya ya muziki kama msanii huru. Lakini swali linakuja.